Tunapoishi kwenye ulimwengu huu, yako mambo mengi ambayo mwanadamu anakutana nayo kwenye maisha yake ambayo yanampinga mwanadamu asifikie kwenye hatima ambayo Mungu amekusudia. Lakini katika mambo yote ambayo unapitia, iwe mwanaume au mwanamke, kitu kimoja ambacho tunatakiwa kujua kwamba Mungu alikuumba kwa kusudi na unaishi kwa sababu kuna jambo ambalo bado duniani hujatimiza. Kwa hiyo chochote ambacho kinakupinga, kinakuzuia, kama kinasimama mbele ya njia yako, hakikisha moyo wako unakuwa salama. Kwa kuwa mafanikio hayaanzii miguuni, mafanikio hayaanzii magotini, mafanikio yoyote ya mwanadamu yanaanzia moyoni. Watu wanaweza wakalinda fedha zao, wanaweza wakalinda watoto wao, wanaweza wakalinda mashamba yao, wanaweza wakalinda ndoa zao, na wanawake wengi wanalinda nanili hii, lakini ulinzi wote unaoulinda hauna maana kama moyo wako uko salama. Leo wanawake wamekuwa mabingwa kupekua simu na wanaume wamekuwa na kila natia password za uhakika. Au kutumwa kulinda simu, au kutunza kulinda zipi ya mtu, umetumwa kulinda moyo wako. Mtu wa Mungu, maisha yanaanzia moyoni. Kuna spare za makalio, eh? Kuna spare za matiti, kuna spare za miguu, lakini hakuna spare ya moyo dunia nzima. Moyo ukiharibiwa, maisha yameharibiwa. Moyo ukiwa salama, maisha yako salama. Inaweza kuwa ni kweli kuna mambo unayapitia, lakini hakikisha kwenye maisha yako moyo wako unakuwa salama. Acha kulinda hela, linda kwanza moyo. Maana ndani ya moyo kuna chemichemi ya uhai kuleta matokeo katika dunia hii. Moyo wako ukichafuka, hakuna kitu utafanya kitafanikiwa. Ukitaka kujua, nenda mahali ambako watu wanaugua moyo. Mtu akiugua moyo hana ladha ya maisha. Sasa yako mambo mengi umeyapitia kama mwanamke, umeyapitia kama mwanaume, ambaye amegonga moyo wako, yameumiza moyo wako, yameuchosha moyo wako, yameliza moyo wako. Bado Mungu amekupa nafasi ya kuishi, unaweza kutengeneza moyo wako na maisha yako yakawa salama. Mimi wanashangaa nikisema neno la Mungu, Biblia inasema Mungu halali wala hasinzii, anatulinda usiku na mchana. Lakini alipofika kwenye moyo, Mungu akasema kuhusiana na moyo sina dhamana. Akasema mwenyewe Mungu, kitabu cha Mithali 23, linda sana moyo wako, 4:23, kuliko mambo yote uyalindayo, kwa maana ndiko kuna chemichemi. Haleluya! Leo wanawake kwa wanaume taa zao zimezima kwa sababu mioyo imebeba uchungu, moyo imebeba magomvi, mioyo imebeba usuda, mioyo ina mambo mengi ya ajabu. Lakini Mungu hajakuleta duniani kuharibu moyo. Moyo ni kwa ajili ya Mungu, sio kwa ajili ya mume. Moyo ni kwa ajili ya Mungu, sio kwa ajili ya fedha. Moyo ni kwa ajili ya Mungu, sio kwa ajili ya mke. Lazima ulinde moyo wako kwa jina la Yesu. Upate neema kulinda moyo wako kwa jina la Yesu. Mimi sikatai, mwanamke ni mlinzi kwa mwanaume. Haleluya wanawake. Hebu tusikilizane kidogo, afu niangalie huko mbele. Nataka kujua wanawake mnalindaga nini kwa wanaume? Mnalindaga nini kwa wanaume? Nauliza. Mnaangalia mbele. Haleluya. Aliyekwambia ulinde ni nani? Aliyekwambia ulinde ni nani? Aliyekwambia ni askrimu itaisha ni nani? Linda moyo, acha kulinda visivyolindika. Wewe tangu umeanza kulinda askrimu naendelea kumegwa, unalinda, tunalinda. Linda moyo wako. Mwanamke akiweza kulinda moyo, watoto wako salama, mume yuko salama. Kwa sababu moja ya kitu ambacho wanaume kinawashinda kwa wanawake ni hasira. Wanawake wana hasira bila kukutana na simba mwitu, kwa sababu moyo umechafuka. Moyo ukichafuka huwezi kukwepa kuishi maisha ya hasira. Biblia inasema hasira inakaa Kwani kwa mpumbavu. Tuna wapumbavu wangapi jamani mchana wa leo? Haleluya, wapumbavu. Biblia inasema hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Ili upate mafanikio lazima uwe na moyo mwanana. Moyo mwanana. Mtu wa Mungu, mambo yapo ya kutibua, yapo ya kuchosha, yapo ya kukuliza, yapo, lakini hakikisha hasira haikai kwenye kifua chako. Biblia inasema uwe na hasira lakini usitende dhambi. Jua lisitwe, uchungu wako bado haujaisha.